Bwana, mambo vipi? Yes, karibu sana. This is Abby1 Media na nadhani usha subscribe kwenye YouTube channel yetu, right? Lakini pia unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine kama Abby1 Media. Alright. Bwana, leo kuna jambo ambalo liko trending kwa sasa mtandaoni. Yeah, yes. Siku ya leo mwanadada Diva amevishwa pete rasmi na mpenzi wake ambaye ni Sheikh Abdul Razak. Jambo hilo limefanyika private sana. Nadhani hata kwenye upande wa media ni Wasafi pekee ambao wamepata exclusive hii. Lakini kikubwa sasa ambacho kimeibuka siku ya leo ndio siku ambayo amesema amevishwa pete. Lakini kama ambavyo tunakumbuka siku ya Valentine Diva alikuja tena na kusema wazi kwamba alifunga ndoa ya kimya kimya na akaposti mpaka uthibitisho wa cheti. Sasa baada ya leo kuonekana tena anavishwa pete, maswali sasa kwa mashabiki tena yamerudi kwamba itakuwa Diva ameweka basi rekodi kwamba ndio mtu wa kwanza ambaye anafunga ndoa alafu baadaye ndo anavishwa pete. Wewe unaona imekaaje hiyo? Yani alitangaza kwamba ashafunga ndoa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kama ashafunga ndoa ina maana process zote zishafanyika, right? Na kama process zote zilikuwa zishafanyika, that means labda ambacho kingefuata ingekuwa ni sherehe labda ambayo labda hiyo ndio tungesema labda sawa, lakini issue imekuja kwamba leo anaonekana ndio anavishwa pete. Hii inaanza kuongeza maswali mengi sana kwa watu ambao bado wanaendelea kuamini kwamba huenda hii ndoa ikawa ni kiki ambayo wametengeneza wao wawili kwa ajili ya biashara zao labda ambazo wanajua, kwa sababu inaonekana sasa kama inaenda mbele nyuma, back and forth. Sasa hapo watu wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo leo tena amevishwa pete. Kwa hiyo tutegemee kwamba labda kutatokea habari nyingine ambayo ni tofauti na ile ambayo tuliambiwa kwamba Diva the Boss alikuwa ameolewa kimya kimya usiku wa Valentine. Yes, kwa sababu hizo ndio habari ambazo alikuwa amezileta kwa waandishi wa habari na alikuwa anasema kitakachofuata ni sherehe. Sasa tumeshangaa kabla ya sherehe tena leo ndio nimekuja swala la kuvalishwa pete. Kwa hiyo labda tuendelee kusubiria, labda watakuja kututhibitishia mambo mengine ambapo inawezekana labda kuna mambo ambayo bado yako chini ya carpet, wao wawili hawajataka kuyaweka wazi mpaka sasa hivi. Lakini kifupi kwamba tuelewe tu kwamba leo tena Diva kavishwa pete, though alishawahi kutuambia tayari ndoa ilishapita. Kwa hiyo labda tusubirie, huenda kuna mambo mengine ambayo yanakuja. Sisi bado tupo kwa ajili ya kuyajua na kujua kwamba jamani ni nini kinaendelea kwenye hii ndoa. Yes, hiyo ndio ambayo tumekupa kwa siku ya leo. This is Abby1 Media, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu kuna mambo mengine mazuri sana ambayo tumekuandalia.